BMG, pamoja daima.
Nia kubwa kwanza ni kutoa elimu ya mlipa kodi. Pili, kuhamasisha ulipaji kodi haswa kwa msimu huu unaoishia tarehe 30 mwezi Juni 2020. Lakini tatu, kusikiliza changamoto mbalimbali kutoka kwa walipa kodi na jamii kwa ujumla. Kama mnavyojua umuhimu wa kodi, na wengi ni mashahidi, kwenye awamu hii ya tano chini ya kiongozi mahiri Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ambaye hajashuhudia umuhimu wa kodi. Tumeona mabarabara yakijengwa, treni ya mwendo kasi yenye uwezo mkubwa standard gauge ikijengwa, ndege zikinunuliwa, mifumo ikiimarishwa, vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, za mikoa, hospitali za rufaa, meli zikijengwa, viwanja vya ndege vikiimarishwa, mifumo ya kilimo na mazao ikiimarishwa, hata nafuu mbalimbali kwenye biashara zetu. Na wote ni mashahidi, hata kwenye bajeti ya 2020 na 21 imekuwa bajeti iliyomlenga mwananchi wa kawaida kabisa na kusaidia kwenye kuinua uchumi na kuimarisha ushiriki wa wananchi kwa ujumla. Lakini yote haya yamesababishwa na uwezo mkubwa wa serikali ambao umejengeka kwa mapato ya ndani. Na ndio maana unaona mambo mengi, hata mradi ule wa umeme ulioshindikana miaka mingi, kwa miongo mingi ulishindikana, wa Julius Nyerere Hydropower Station, zamani ikijulikana kama Stiegler's Gorge, ni kwa kutumia mapato ya ndani zaidi ya trilioni 7. Kwa hiyo umuhimu wa kodi unajulikana, na serikali ya awamu ya tano imekuwa ni serikali yenye uadilifu mkubwa katika kusimamia mapato ya ndani na kuelekeza kwenye kuimarisha uchumi na kuimarisha hali ya kimaendeleo ya nchi na wananchi wake. Kwa hiyo mimi niombe wote wale watakaotembelewa wawe huru kuelezea changamoto ili timu hii iweze kuwapa elimu. Lakini cha pili, nihamasishe ulipaji kodi haswa na tozo mbalimbali, haswa kwenye msimu unaoishia tarehe 30 mwezi wa 6 2020, ili kuepuka faini au kuepuka kuja wakati ule wa dakika za mwisho kwenye misururu mistari mirefu kusubiri na kupoteza muda kulipia. Tutumie fursa hii vizuri ili tulipe kodi, tuchangie maendeleo ya taifa.
Nimefurahi kuwaona kwa sababu kiukweli sikuwahi sisi wafanyabiashara na TRA kidogo huwa kidogo hakuna ule ukaribu wa hivi, na ndio maana nimehamasika tu kwamba kulingana na maelezo niliyopewa mwanzoni niwe karibu na nyinyi.
Linaleta unafuu kwamba mlipa kodi anakuwa rafiki na mkusanya kodi au mamlaka ya kodi. Tungekuwa tunatembelewa mara kwa mara na kupewa elimu hii ya kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa njia ya kutuelimisha umuhimu wa kulipa kodi kwa wakati bila tozo wala zile faini, hakika lingeweza likatutia moyo sana wa kuwa rafiki kati ya mlipa kodi na mtoza kodi. La pili, Mamlaka ya Mapato Tanzania ingeweza ikawa aidha kujenga huu rafiki hata kwa kupita katika maeneo ya biashara, kuangalia hali halisi ya mzunguko wa kibiashara, na hata wanaweza wakaona kwamba kuna haja ya kumkadiria pato lake la kulipa kodi kwa mwaka ni kiasi hiki.